Ni siku nyingine tena ya Maisha Class, naitwa Dina Marios. Hapa tunaambizana tu mambo mawili matatu ya kukumbushana kuhusu maisha yetu ya kila siku, kazi, michakato. Kwa hiyo na leo ni wakati mwingine tena wa mimi kufanya hivyo. Katika maisha yetu sisi ya ujana, muda mwingi tunakimbiza ndoto zetu kwa kufanya kazi, iwe kujiajiri ama kuajiriwa. Wakati mwingine tunawahi, wakati mwingine tunachelewa. Labda ni kwa sababu labda ya nafasi ulionayo au hujaamka mapema. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka kukuambia sasa hivi ni kwamba usichelewe. Yaani usichelewe kuanza kufuatilia ndoto zako zile. Na pia usichelewe kuanza kujiajiri au kufanya jambo fulani linalohusiana na wewe. Kuna wengine wameamua kujiajiri mapema, yani toka ujanani wanafanya vitu vyao. Let's say kilimo, ufugaji, biashara ndogo ndogo, labda anauza mitumba, anauza nguo, anauza mazao, vitu vingi ambavyo mtu anaweza kufanya. Lakini kuna wengine ambao tuko kwenye ajira, tumeajiriwa. Na siku zote inasemwaga ajira ni ya mwenyewe, sio yako. Yule aliyokuajiri anaweza kaamua siku tu hiyo ofisi anaifunga. Anaweza kaamua tu hilo jengo siku hiyo analibadilisha linakuwa kitu kingine, ajira ikaishia hapo. Kwa hiyo ikakulazimu wewe kuondoka kwenda kutafuta ajira sehemu nyingine. Lakini tujitafute na tujitafakari ndani yetu, ni vitu gani tunaweza kuvifanya kwa ajili yetu. Ile hali ya utafutaji na ujasiriamali ndani yetu. Ukianza kujitafuta mapema, ina maana hata kama upo ndani ya ajira unaweza kufanya vitu vyako ambavyo unaweza kujihusisha navyo. Sio vile ambavyo unaanza kuja kujihusisha navyo baadaye wakati labda umri umeenda ndio unaanza kutafuta shamba. Jamani, mashamba yanauzwa wapi huku mimi nitafute nilime? Au unaanza kutafuta ardhi kwa ajili ya kilimo, au kuanza kutafuta miradi, sijui utengenezaji sabuni, sijui batiki, sijui nini. Umri umeshafanyaje? Umesogea. Maana yake ni kwamba ulikuwa una nafasi kubwa huku nyuma ya wewe kutafuta maarifa, ya wewe kuweza kutatua zile changamoto haraka haraka, huku ukiendelea kujifunza, kwa sababu umri unao, muda unao, nguvu unao. Lakini umri ukishasogea sana unakuta hizo nafasi zipo ndio, lakini ungeanza mapema. Umeona? Ukifuatilia hata watu ambao wamefanikisha sana, wameanza bado vijana. Ukienda kwa kina yule baba ambaye ni bilionea maarufu Afrika, Bwana Aliko Dangote wa Nigeria, wameanza vijana wadogo. Umeona? Ukienda kwa kina Mo Dewji, utafuatilia historia zao, utakuta walianza michakariko mapema sana, yani wakiwa vijana. Ukinapoanza mapema unakuwa una muda wa kusahihisha makosa, kujifunza, kutatua changamoto, kupambana na kukabiliana na ushindani, kwa sababu kunakuwa kuna ushindani mwingi. Lakini ukisubiria baadaye mambo yanakuwa sio hivyo tena, yani itakuchukua muda sana na hizo nguvu zinakuwa zishapungua. Umeona? Tayari kwenye soko kuna watu ambao wanakuwa tayari walishabobea. Hata kama umeajiriwa, kuchelewa sana kuanza kufanya ile miradi yako binafsi ya pembeni, inaweza kukukost, si ndio? Unasubiria baadaye uje ulipwe mafao, utalipwa mafao, utajikuta unaenda kuinvest kwenye kitu ambacho umedanganywa, hujakifanyia research vizuri, ile hela ikapotea. Sasa ndio unatafuta stress tena za utu uzimani. Kwa ushauri wangu kwa sisi vijana, tuanze mapema wakati tuna nguvu, maarifa, uwezo wa kukabiliana na changamoto, uwezo wa kutatua changamoto, uwezo wa kuja na plani nyingi. Hapa pakienda hivi, pameenda hivi, basi utakuja na plani A, B, C mpaka Z. Anza mapema kwa sababu uwezo wa kusahihisha makosa pia unakuwa upo. Nafasi inakuwepo kubwa ya kusahihisha makosa pale ambapo kunatokea labda umeinvest kwenye jambo, umeenda umelima nyanya, maana kuna wakati kuna msimu watu wanalima nyanya na vitunguu. Kumbe umeenda kulima area ambayo labda sio, maji yamekuwa mengi, vitunguu vimeharibika. Umeona? Lakini ikiwa ni mapema, una uwezo wa kujifunza kwamba kumbe ule msimu ambao nilipanda vitunguu, maji yalikuwa mengi sana, vitunguu vikawa vimeharibika, nimeshindwa kuvuna kama ambavyo nilitarajia. So next time unasahihisha, unajifunza vizuri.
msimu unaendaje endaje. Ndio maana ya kwamba unakuwa na uwezo mapema wa kutatua zile changamoto. So hakikisha unajisumbua mapema kutafuta fursa mbalimbali, kutafuta kujua mambo muhimu, ufahamu wa vitu mapema. Usisubirie muda umeenda sasa baadaye ndo unatafuta kuna kucha sasa ndo unaanza kutafuta cha kufanya. Mara ndo ile mtu mimi nataka kufanya jambo lolote, jambo lolote ni lipi? Mimi nataka kufanya kazi yoyote tu, kazi yoyote ipi? Yani ina maana umeshafeli, hujui. Biashara yoyote tu, hebu niambie kitu gani naweza kufanya chochote. Mambo yanakuwa hayaendi hivyo. Maana katika biashara lazima usome soko, ujue unafanya nini, wakati gani, kwa watu wa aina gani, katika mazingira gani. Biashara ya huduma, maana kuna biashara ya huduma. Ujue eneo fulani kuna kitu gani hakipo, wewe ukaende kutatua ile tatizo. Sasa kama ndio utaanza kukurupukia dakika za mwisho inakuwa sio. Kwa hiyo tuanze mapema vijana kutafuta mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia hapo baadaye. Maana ukija kufanya baadaye zile pesa za mafao mafao ndio vimebaki baki vya akiba akiba vile unaenda kuinvest kwenye jambo ambalo huna taarifa nalo, ulijui vizuri, hela zinaenda. Unapata wazimu mjini hapa. Haya. Mimi naitwa Dina Marios. Endelea kutazama YouTube channel yetu ya Dina Marios TV kuweza kutazama vipindi mbalimbali vya Maisha Class.